Tarumbeta, tutapiga kelele hatuachi, tutapaza sauti zetu kama tarumbeta. Nyamaza kimya na umtoke huyu kwa jina la Yesu Kristo. Moto ndio kapo. Mshukuru Mungu kakusaidia. Amen. Kapo. Toka. Haya, gaondoke. Toka. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Kwa jina la Yesu, sema asante Yesu. Mshukuru Mungu. Niishie hapa nirudi kule hapa, maana navuruga. Unyamaze kimya na umtoke huyu uende kuzimu, usirudi tena. Amen. Sema asante Yesu. Sema asante. Eti unipende. Ha? Na kuapisha kwa jina la Yesu uondoke kwenye mwili huu, awe huru. Amen. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Kwa nini ulikuwa unipendi?
Nilikuwa najisikia vibaya.
Ulikuwa unajisikia vibaya?
Ndio.
Pokea uzima na afya katika jina la Yesu. Hutakufa, utaishi. Amen. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Haya. Sasa hivi unajisikiaje? Afadhali. Umeshinda. Mungu mwema, sawa? Na kuvua utayari wa mauti na kuvua tumbo linasumbua. Linauma. Toka lini?
Mwaka huu wa 8 nimeona nahangaika kupata mtoto.
Unahangaika kupata mtoto, hujawahi kupata.
Alafu vitu vinakuwa vinazunguka tumboni.
Vinazunguka tumboni. Leo mwisho. Sawa? Wala usihofu, leo mwisho.
Amen.
Umeolewa lakini?
Nimeolewa.
Utapata mtoto, sawa?
Amen.
Wa kwanza atakuwa wa kiume, sawa?
Amen.
Jina lake umwite Yeremia.
Amina baba.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa baba.
Tumbo lako nalifungua kuanzia sasa, upate mtoto wa kiume.
Amen.
Dada, mbona uimbi, upigi makofi? Ha? Ha? Na kufungua kuanzia sasa, uwe na afya. Pokea uzima katika jina la Yesu. Na kuvua utayari wa kifo na kuvika utayari wa uzima kwa jina la Yesu. Toka uende kuzimu, usirudi tena kwenye mwili huu kwa jina la Yesu. Amen. Kaa hapo. Kaa hapo, mshukuru Mungu. Kaa wanangu, kaa tu. Wewe wa ajabu, ninakushukuru Mfalme.